Ya Yanga imefafanua jinsi itakavyomtumia mshambuliaji wa Lipuli FC Adam Salamba kwa kusema imemwomba ili kumtumia katika mechi zake za kimataifa na si vinginevyo. Ofisa habari wa Yanga Dismas Ten amesema wamemuomba Salamba ili kuongeza nguvu katika safu yao ya ushambuliaji katika mechi za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ten amesema kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF zinawapa nafasi ya kusajili wachezaji watatu ili kuongeza nguvu katika timu yao na sio kumsajili katika michuano mingine. Huyu hapa Dismas Ten akielezea kwa undani zaidi.
Watu wengi wanatafsiri jambo vibaya au wanatafsiri tofauti. Kanuni za CAF zinaruhusu kusajiliwa kwa wachezaji watatu kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa hiyo na inaruhusu kutumia mchezaji yote ambaye anacheza kwenye klabu ya ndani, ili mradi tu awe hajacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi technical bench waliona kwamba Salamba ni mchezaji mzuri, anaweza kusaidia kwa maana ya kwamba kuongeza nguvu kwenye safu yetu ya ushambuliaji. Ndio maana tukafanya jitihada za kuwaandikia barua Lipuli kwamba tunamuomba huyu mchezaji kwa ajili ya kusaidia kutuongezea nguvu kwenye mashindano ya mechi za mashindano ya kimataifa na si kumsajili kama ambavyo baadhi ya watu wanasema. Nimeona kiongozi mmoja wa Lipuli amezungumza kwenye mtandao wa kijamii, nadhani haelewi au haelewi maana halisi ya nini kinatakiwa kwenye mashindano ya CAF, ndio maana amezungumza vile, kwa sababu kazungumza kana kwamba ni mtu ambaye amekuja kwenye mpira kwa ugomvi au kwa shari, lakini mpira ni mchezo wa kiungwana. Sisi tumepeleka barua kama taratibu ambavyo zinasema kwamba sisi tunamhitaji mchezaji kwa ajili ya kusaidia timu yetu kwenye mashindano ya kimataifa na si kumsajili kama wanavyosema wao. Masuala ya usajili ni taratibu nyingine. Tutakapokuja kama kuna swala la usajili, basi tunakwenda kwa Lipuli, tunakwenda tunazungumza hatua ya usajili, tunakwenda kwenye hatua nyingine. Na ukumbuke sasa hivi dirisha la usajili nchini bado halijafunguliwa, kwa hiyo huwezi kufanya usajili. Kwa hiyo tunachokifanya kwenye kikosi chetu ni kuongeza wachezaji kwa mujibu wa taratibu za CAF ambazo zinaturuhusu sisi kuongeza wachezaji watatu kwenye mashindano haya ambayo tuko sisi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Lipuli waelewe tu kilichofanyika ni utaratibu ambao upo, tusingeweza kumchukua mchezaji bila kufuata taratibu, ndio maana tukawaandikia barua. Sasa swala la wao kuridhia au kutokuridhia linabakia kwao, lakini kama club, vilabu tunashirikiana huko, wakati na wao watahitaji jambo kutoka kwetu, tutawasaidia au tutaona inafaa basi tutashirikiana, lakini si jambo ambalo inaweza likasababisha ugomvi kati ya club na club. Wachezaji ni kucheza mpira ndo kazi yao, anaweza kucheza popote. Nadhani wachezaji kucheza mpira hakuna mipaka. Naweza kucheza leo Yanga, kesho akacheza Simba, kesho akacheza Ndanda, kesho kutwa akacheza Majimaji, akacheza Lipuli, kwa sababu mpira ndo kazi yake. Na ni jambo jema kwa Yanga kumhitaji Salamba kwa sababu itamfungulia njia zingine kwenye career yake ya mpira. Akija kucheza Yanga akaonekana na timu zingine, anaweza akapata mafanikio zaidi kupitia Yanga. Ndio mpira.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.